Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwatazamia wenye kiburi, wala hao wanaolililia uongo. Ee Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nao. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Amen. Tuketi. Kwaya ya uinjilisti karibuni, pia kwaya ya imani karibuni.
Tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, usharika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Wimbo namba 415, nasikia kuitwa na sauti yako.
Neno la Mungu, Injili ya Marko mlango wa 10 mstari wa 32 hadi 34. Neno la Mungu linasema, nao walikuwapo njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia. Wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Akawatwaa tena wale thenashara, akaanza kuambia habari ya mambo yatakayompata, akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa Ambao umetulinda wiki nzima hii, tumejishughulisha kwenye shughuli zetu nyingi, na kwa neema yako umetuwezesha kuiona siku ya leo. Tumepanda vyombo vya usafiri vilivyotengenezwa na binadamu, umetuepusha hata katika ajali. Sisi ni nani? Na kwa neema yako Mungu unatuleta kwa ajili ya ibada hii, kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wa neno lako. Si uwepo wako na nguvu zako ziendelee kuwa pamoja na sisi sasa, ili tunapotafakari neno lako likawe baraka kwa ajili ya maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amen. Tukae. Walikuwa wamezoea kutumia gongo, na akaja mtaalamu mmoja akawa anataka kuwafundisha watu madhara ya gongo. Akawa anatumia alama maji na gongo, akawa anaonyesha jinsi ilivyo hatari kwa watu kutumia gongo, na alitumia kitu kama mnyoo. Kwa hiyo alitumbukiza ule mnyoo, au ndio ni mnyoo, akitumbukiza kwenye gongo, ule mnyoo unakufa na kuyeyuka na uonekane unaishia wapi. Na baadaye akichukua maji, anachukua mnyoo mwingine anaweka kwenye maji, ule mnyoo unaendelea kuwa nini? Mzima. Akaonyesha jinsi ilivyo madhara na nini. Lakini baadhi ya watu waliokuwepo pale wakamwambia, kama ni hivi nayo gongo ni nzuri, kwa sababu watoto wetu wanasumbuliwa na nini? Na minyoo, watapona. Sasa ikatokea shida ya lile tangazo, unajua. Na ndugu zangu, katika habari ambayo tumesoma leo, habari ya tangazo hili la Yesu anapotangaza tunapanda kwenda Yerusalemu, wako wengine hawakufahamu, unajua. Ni tangazo la Yesu kwa nia njema, kama yule ambaye alikuwa anaelekeza watu waweze kuacha gongo kwa nia njema, lakini watu hawakulielewa. Kwa nini? Kwa sababu wameshikilia kwamba yale mambo yao ili waendelee kufanya nini? Kuishi katika haya. Na Yesu anapotangaza juu ya kwamba ninapaswa kwenda Yerusalemu nitatiwa, anatangaza, lakini watu hawaelewi. Na si watu tu, hata wanafunzi waliokaa na Yesu miaka mitatu hawakuelewa. Tunamjua, ukisoma kwenye Marko habari hii, Petro anamwambia Bwana, haya hayatakupata, haya ya kufa, kuteswa na kufanya nini, hayatakupata. Kumbuka Petro amekaa naye miaka mitatu. Petro amesema ukifa na mimi nitakufa, utakapozikwa na mimi nitazikwa, lakini bado hawakuelewa. Na unajua Yesu akamwambia, nenda nyuma yangu, huu shetani kwangu, huu kikwazo kwangu. Ndugu zangu, tangazo hili linapokuja, tunapokaribia habari ya Kwaresma, je, sisi tangazo hili linaeleweka? Tunajua, tunaamini kwamba kweli Yesu alikufa na akafufuka, na maisha yetu yanaamini hivyo. Yesu anapotoa tangazo hili kwetu leo, anachotegemea ni kuona kwamba sote tunaoamini tunaishi na kukaa katika mapenzi ya Mungu. Kuna mambo matatu ambayo Waebrania anaeleza vizuri, ambayo nataka ushirikiane nami siku ya leo, ambayo ni muhimu, yanaunganisha tangazo hili na maisha ya Mkristo. Ukisoma katika Waebrania tulikosoma, Waebrania 13 kuanzia mstari wa 15, anasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iungamanayo jina lake, iliyoungama jina lake. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuonyesha kama somo limeeleweka la Yesu, kama tangazo la Yesu limeeleweka, ni sisi midomo yetu iungame jina la nani?
Jina la Yesu. Wakati mwingine kwa sababu watu wanafikiri tunaokolewa kwa imani na kwa njia ya neema ya Yesu Kristo, watu wanafikiri matendo sio kitu muhimu tena. Lakini mimi nataka nikwambie, matendo ndio yanayomtangaza mtu. Na tunapoendelea au tunapoanza majira ya Kwaresma, tunapaswa kujiuliza, mimi matendo yangu, wewe matendo yako ni mema? Kwa sababu huyu Yesu ambaye ametukomboa, huyu Yesu ambaye amekufa msalabani kwa ajili yetu, anachotegemea sisi tutende matendo mema ambayo ni matunda ya wokovu. Na mimi niwaambie, katika maisha tunayoishi, usiangalie mahali ulipokwama, usiangalie changamoto zinazokuzunguka, angalia ushindi ambao utaupokea. Ni muhimu sana katika maisha ya ufuasi. Kwetu sisi wa Kristo, ndio maana tunasema msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya neno la Mungu. Msalaba ni nguvu yetu. Na ndugu yangu nikwambie, usitoke kwenye msalaba. Hata wengine wakitaka kukutoa, baki kwenye msalaba. Msalaba ndio wenye nguvu, kwa sababu msalaba ndio Yesu aliposhinda kifo na mauti. Msalaba ndipo tunapopata wokovu. Ng'ang'ania msalaba wa Yesu. Kwa hiyo Mungu aliye mwaminifu aendelee kutuongoza na kutubariki. Hili tangazo Yesu anapotangaza tulielewe, lisiwe kama wale wengine waliotangaza ile tangazo jingine, au wengine wakasema ni nzuri kwa sababu itakuwa dawa ya watoto. Sasa wewe je, hivi Yesu anapotoa tangazo hili, wewe unasema kwamba habari za wokovu ni dawa kwako au unafanyaje? Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Maneno yako ni halisi na maneno yako ni kweli. Na unapotoa tangazo hili kwa kanisa la leo, unataka tuamini kwamba hakika wewe unauendea msalaba kwa imani ya kushinda. Hata sisi tunapokutana na changamoto za maisha yetu, tunapokutana nazo tuende kwa ajili ya kushinda. Utuwezeshe tuishi kwa kushirikiana, utuwezeshe kuishi na matendo mema, utuwezeshe midomo yetu iendelee kusema na kunena habari zako. Na hao wazee ambao wanaingia kazini, tunaendelea kuweka mikononi mwako, wadumu katika pendo lako na waangalie msalaba ambao ni nguvu yetu, kwa sababu katika msalaba kuna wokovu, kwenye msalaba kuna uzima, na kwenye msalaba kuna uisho upya. Uwasaidie wote ambao wanaingia katika kazi. Lakini tunakushukuru vile vile kwa wale ambao wametumika na kipindi chao kimekwisha. Angalia kazi walizozifanya, uendelee kuzikumbuka zote na waendelee kuwabariki sawa sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu